Afisa mtendaji mkuu wa TAHA Dr. Jacqueline Mkindi ametoa ombi hilo katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA mbele ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga pamoja na Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye wakati wa ukaguzi wa miundombinu ya kuhifadhia na kusafirisha mazao ya horticulture kupitia shirika la ndege la Ethiopia.
Hasa ukiangalia kwamba kwa Tanzania bado hatuna volume kubwa sana ya mizigo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iweze kuangalia namna ambavyo bei ama fees mbalimbali ambazo zinachajiwa kwenye ndege hizi zinapewa unafuu, hasa kwenye ndege za mizigo. Tunajua kwamba kwenye upande wa charges kuna landing fees, parking fees, jet fuel, zote hizo tunachaji ndege za mizigo sawa sawa na ndege za abiria. Kwa hiyo ombi letu la kwanza kwa serikali ni kuona ni jinsi gani ndege hizi za mizigo zinaweza zikapewa unafuu wa bei wanapotua kunyanyua mizigo yetu Tanzania. Lakini eneo la pili ambalo ni ombi letu kubwa kwa serikali ni kwamba ndege hizi kila zinapotua, kama tunavyoona ndege yetu kila inapotua tunakuwa tunaomba kibali. Kwa hiyo ikitua mara tatu kwa wiki, ina maana kila inapotua tunaomba kibali serikalini ili iweze kuland hapa. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa uendeshaji wa ndege hizi.
Baada ya kufanya ukaguzi wa eneo la chumba cha baridi kinachotumika kuhifadhi mazao ya horticulture kabla ya kusafirishwa kwa ndege, Waziri Hasunga na Naibu Waziri Nditiye wamewahakikishia wakulima kuwa jitihada zinazofanywa na serikali kwa sasa ni kuondoa vikwazo vilivyokuwa vikisababisha wazalishaji kupeleka mizigo yao nchi jirani kwa ajili ya kusafirisha katika masoko ya kimataifa.
Na kwa kweli tumeizungukia, tumeiona wote cold room yenye uwezo wa kubeba tani 110 inafanya kazi vizuri na ni ya kisasa, lakini ina hali nzuri kabisa. Tunawaomba sana wadau mbalimbali na hasa Watanzania wakulima wetu wahakikishe sasa hii cold room iliyopo hapa inatumika vizuri. Kwa kuanzia tuanza na Moshi, Arusha, Tanga na mikoa yote ya jirani. Hakuna sababu ya kupitisha mizigo ya kupitia nchi jirani.
Makampuni yote ambayo yalikuwa yanazalisha mboga mboga kwa muda mrefu yalikuwa na changamoto zinazotokana na mikopo mbalimbali ambao walichukua nje ya nchi, na hivyo sasa walikuwa wamefunga. Sisi kama serikali tumeamua kuchukua hatua za dhati kabisa kuhakikisha mashamba yote yale, makampuni yale sasa tunayarudisha tena ili yaendelee na uzalishaji wa mboga mboga na matunda na maua, ili kusudi nchi yetu iwe na kiwango cha juu kabisa cha uzalishaji na ndege hizi ambazo zinakuja ziweze kupata mzigo ule ambao unatosheleza.
Awamu hii ndege hiyo imepakia mzigo wenye uzito wa tani 32 ikiwa ni kwa mara ya pili katika kipindi cha juma moja baada ya Aprili 9 mwaka huu ndege hiyo hiyo kubeba tani 27 za mazao ya horticulture na kuzisafirisha katika masoko ya Ulaya. Kutoka katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam News.